Mambo vipi? Karibu wewe mtembeleaji wa muda wote wa chaneli yako ya Manyuz TV uendelee kupata trending za habari zikiwa kwenye upande wa burudani, michezo na kijamii. E bwana, aliwahi kuzungumza mwimbaji mkongwe wa muziki wa taarabu nchini Tanzania Mzee Yusuph kuhusu ndoa ya pili ya aliyekuwa msemaji wa Young Africans Haji Manara, kwamba ndoa hiyo ya Manara na mke wake mdogo Rushayna haitachukua muda, watatibuana tu. Ndicho hiki ambacho tunakishuhudia leo. Mzee kama alitabiri hivi, Haji Manara na mke wake mdogo Rushayna walifunga ndoa yao Septemba mwaka jana 2022, takriban miezi minne mpaka sasa. Inaelezwa kwamba ndoa hiyo imeingia shubiri baada ya mke mdogo huyo kushindwa kuishi maisha ya ukewenza na mke mkubwa wa Haji Manara na kuonyesha vijitabia ambavyo vimemkera Bugatti. Na Bugatti naye hajaraza damu, kamtandika taraka moja mwanadada huyo licha ya mahaba walionyeshana kipindi ambacho ndoa iko mbichi na masafari ya kwenda Qatar wakiwa pamoja kushuhudia michuano ya kombe la dunia iliyochezeka mwaka 2022 mwaka jana. Na ili kuthibitisha kwamba penzi limekufa, kila mmoja amemo unfollow mwenzake kwenye peji yake ya Instagram. Chanzo kikubwa cha ugomvi uliopelekea hayo yote bado hakijafahamika, lakini za ndani kabisa zinasema kwamba uke wenza umemshinda bi mdogo. Siku ya leo Haji Manara ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram ujumbe mrefu akimwomba msamaha mke wake mkubwa Rubynah kwa kitendo alichokifanya cha kumuolea mke wa pili na bado akavumilia, na alimwagia sifa nyingi ambazo kwa mujibu wake mwenyewe Manara hajawahi kumfanyia hivyo mwanamke yoyote ambaye aliwahi kuwa naye katika mahusiano. Ujumbe ulikuwa unasema hivi: Happy relationship anniversary to us, mkeka kwa Mairubi, 7 years now toka tulipokutana kwa mara ya kwanza Dubai siku ya tarehe kama ya leo 10 mwezi wa kwanza 2016. Nilikuwa likizo ya mwisho wa mwaka, ni muda sasa nikiwa kila siku nataka kukuoa, lakini sijui nini kilinichelewesha. Hatimaye Mungu akapanga nikakuoa. Umekuwa mke bora kwangu, mke mashuhuri katika moyo wangu na kipenzi cha watoto, ndugu na wazazi wangu pamoja na familia nzima, ukishabikiwa hadi na marafiki zangu wote. Una exposure kubwa na unaijua dunia. Passport yako imenawiri mihuri, huna ushamba lakini haujidai. Una utu na utulivu na una adabu, heshima na una upendo na usikivu. Sikumbuki kama ushawahi kutoa sauti kwangu ya ukali, na hata nikikosea kitu unajua lugha ya kuongea na mumeo. Kubwa kwako ni neno sorry, halina tabu. Sijui wapi niliteleza buga mimi, lakini ndiyo kilimwengu hivyo. Mke mke mashallah, hata nilipokuolea mke mwingine ukasema lau kama unafanya kidini na kuombea mume wangu, ukampokea mwenzio kililai. Hata Katari kulipotokea changamoto kidogo ukanifata kuniambia samehe mume wangu, sisi wanawake, na ukahakikisha furaha inarudi kwetu sote. Napata wapi Bugatti mke wa aina hiyo? Nafikiria zawadi ya kukupa kwa leo katika siku yetu, sioni itakayokutosha, na uwezo wa kukununulia ndege sina, maybe mkufu wa madini pendwa ya goldi kwa kito cha Tanzanite iliyorutubishwa kwa diamond, walau itakufariji sweetheart. Wewe ni pozo la maradhi yangu, hujawahi kugombana hata siku moja na mtu, na tabasamu lako ni la kudumu. Unawaheshimu hadi madereva na wafanyakazi wa nyumbani kwetu, walinzi, majirani wote wanakufurahia. Huna kiburi na majivuno mke wangu. Hata mtu akikukwaza mitandaoni haujibu mailavu. Una moyo wa mwanamke wa kizamani, umelelewa ukaleleka. Mashallah, watu wa mitandaoni wote wanakufurahia. Una nyota darling, na kuomba nisamehe tena, binadamu kukosea ni maumbile yetu mke wangu. Na kuombea pia kwa Mungu ujifungue salama na tufurahie life. I promise darling, utaenjoy na utafurahia ndoa yetu. 7 years si haba. NB Posh Ruby, unakuwa mwanamke wa kwanza katika maisha yangu kukuomba radhi hadharani. Hope utaridhia Habib. Sorry and love you forever. Rubynah bint Salum, wife material. E bwana, ulikuwa ni ujumbe mrefu sana aliotoa Haji Manara katika siku yake ya kufurahia anniversary ya kuwa katika mahusiano na mke wake huyo Rubynah, na kusindikiza na msamaha na kumwagia masifa kede kede. E bwana, ilikuwa ni habari hiyo ambayo nilikuletea kwa siku ya leo kutokea hapa Manyuz TV. Basi usiache kuendelea kusubscribe ili uendelee kupata habari nyingi zaidi zikitokea hapa. Nikuage kwa sasa, endelea kuenjoy kuangalia Manyuz TV. Tukutane baadaye. Ciao.